Yesu akapata kufarijiwa.
Una uwezo Mungu wa kubadilisha mahali palipokuwa maagano pameshikilia maagano ya kiungu, uovu ukakamata maisha ya ya mji huu, ukaachie kwa jina la Yesu, ukaachie kwa jina la Yesu.
Waliovunjika mioyo wakafarijiwe, waliovunjika moyo wakafarijiwe, walio katika vifungo wakaondolewa katika vifungo, wakaondolewa katika vifungo. Ni wakati wa Bagamoyo kukombolewa, ni wakati wa Bagamoyo kukombolewa katika
Maagano yoyote yanaendelea kufanya kazi kwa wakazi wa mji huu, juu ya watu wako, wanaume wa mji huu, juu ya watu wako, wanawake wa mji huu, wakaachiliwe, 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 wakaachiliwe.
jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nenenea ardhi Bwana, katika jina la damu ya Yesu Kristo, ikasikia na kupokea neno lako. Nenenea anga hili Bwana, likapokea na kusikia neno lako katika jina la Yesu Kristo.
Tunatuma neno la kinabii juu yao ya kwamba huu mji uliumbwa na Mungu, na Mungu anaamua kufanya kama anavyotaka, na habari zake ndizo zinazonenwa sasa mahali hapa.
Asante Bwana uliye hai, katika jina la Yesu. Tukufu na heshima Bwana ni katika jina lako,
Tunaachilia operesheni ya kuachiliwa watu, wafunguliwe watu, waachiliwe watu katika vifungo vya umaskini, katika vifungo vya kidini, katika vifungo vya uovu.
katika jina lako Bwana Mungu tajali Yes,
Achiliwa kwa jina la Yesu aliye hai.
kwa damu ya Yesu Kristo,
Tunaamuru kwamba Yesu Kristo aliyekufia msalabani, Bagamoyo itika na ukakubali kile ambacho Kristo anakihitaji juu yako.
katika jina,
Funguliwa Bagamoyo kwa jina la Yesu. Achiliwa Bagamoyo kwa jina la Yesu, ukafunguliwa na kuwa salama. Na wote walio katika mji huu Bwana, tunaamuru kwao iwe amani, tunaamuru kwao uwe wokovu, tunaamuru kwao iwe baraka, tunaamuru kwao uwe utukufu na ushindi wa kimbingu ukaonekana ukitamalaki katika mji huu, katika jina la Yesu Kristo.
damu ya Yesu, damu
Asante kwa neno lako la kinabii linaenda kufanya kazi, kufungua watu na kuwasaidia watu katika vifungo vyao, katika jina lipitalo majina yote.
Amen.
Tumeamini wote na tuseme amen.
Inua mikono yako na mpigie Yesu makofi.
Haleluya.
Asante Baba. Inua, piga makofi tena mengi kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukiwa nayo furaha kwa ajili ya kukombolewa kwa mji, ongeza tena makofi. Haleluya, haleluya. Ndio, unaweza kuchukua nafasi yako, nami naenda kuendelea. Katika kitabu kile cha Luka sura ya 19 mstari ule wa 41. Luka 19 mstari wa 41. Biblia inasema hivi: alipofika karibu aliona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Alipofika karibu aliona mji akaulilia akisema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 3, kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20, Biblia inaeleza, inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Haleluya, haleluya. Ni habari njema za Mungu wetu aliye hai, ni habari njema za Kristo Yesu aliyekuja kuleta ukombozi kwa mwanadamu. Ni habari njema za Yesu Kristo ambaye tumemhubiri toka siku tulipoanza mkutano huu, ambaye ana lengo moja la kuweza kubadilisha maisha ya mwanadamu, ambaye ana lengo moja la kuweza kukomboa maisha ya mwanadamu. Kwa maana Mungu alitazama akamwona mwanadamu ya kwamba amejichafua, ameondoka katika hali yake kama ile ambavyo Mungu alipata kumuumba na akatengeneza mpango ambao ni mzuri kwa ajili ya mwanadamu kupata ukombolewa. Lakini cha kusikitisha ni kwamba kama unavyosoma katika vitabu vya dini yako mahali popote, kama unavyosikia historia, ilifika mahali huyu ambaye alinenwa kuwa mkombozi, lakini alikataliwa na watu wakamdharau. Ni kwa sababu alitoka katika hali ya chini sana. Lakini mwanadamu alitegemea kwamba pengine anaweza akakombolewa kwa fedha, pengine alitegemea kwamba anaweza akakombolewa kwa mali, pengine Bagamoyo ilitarajia kwamba watakuja watu wenye utajiri na fedha nyingi ambao watakapohubiri Injili wataanza kuwagawia kila mmoja mmoja aliyehudhuria mkutanoni aondoke na shilingi 5,000 au 10,000. Lakini habari ya Mungu haiji kwa ajili ya sababu ya
Hata ndani ya Bagamoyo wewe unaweza kumwona aliye na laana, pengine ni laana ya wazazi, au amelaaniwa na miungu ya kwao. Huyo Mtu waga hana hata marafiki, akibahatika ni rafiki na rafiki mmoja, na rafiki ni wa ajabu ajabu. Kwa sababu gani? Yule mtu ana laana ndani yake. Mtu mwenye laana akitembea mahali pote watu humtema mate. Mtu mwenye laana hata kama ni mwanamke haolewi. Mtu mwenye laana hata kama ni mwanaume haoi, hapendwi na mtu yoyote. Mtu mwenye laana ndugu zake humkataa. Mtu mwenye laana siku zote kwake ni aibu. Mtu mwenye laana hata kipato chake ni cha aibu. Mtu mwenye laana hana msaada wowote, hukataliwa mahali popote, hukataliwa mahali popote. Ni kwa sababu yule mtu ana laana, ni kwa sababu yule mtu amelaaniwa. Pengine amelaaniwa na mama yake, pengine amelaaniwa na baba yake au na mababu zake. Lakini mwanaume Yesu mwenye upendo, Yesu mwenye huruma, Yesu mwenye huruma, aliyeona ya kwamba wanadamu wanaishi katika laana, aliyekuona wewe mama ya kwamba unaishi katika laana, aliona ya kwamba kijana unaishi katika laana, umetetea kwa muda mwingi. Biblia inasema ya kwamba akafanyika laana kwa ajili yako, akafanyika laana kwa ajili yako. Huyu mwanaume Yesu alitemewa mate, akameubeba mti, akameubeba msalaba, akatemewa mate, akapigwa mijeledi. Sikia nikwambie, sikia nikwambie, yale mate aliyotemewa Yesu ungestahili utemewe wewe kwa laana ambayo uko nayo, kwa dhambi ambayo unaifanya, kwa ukaidi ulionao, kwa kiburi ulicho nacho. Unastahili kila mahali unapotembea utemewa mate. Kwa shida ulionayo ya tabia ambayo uko nayo, ungestahili wewe upigwe ugongomero ya msalabani. Lakini yupo mmoja aliyetoa maisha yake kwa ajili yako. Yupo mmoja namtangaza jioni ya leo. Huyo ni Yesu, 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 mwanaume wa wanaume, mwanaume wa wanaume, aliyefanyika laana kwa ajili yako, aliyefanyika laana kwa ajili yako, atengeneze maisha yako, akutoe katika kudharauliwa, akutoe katika kudharauliwa, akuondoe katika laana ulionayo. Jaribu kumpokea Yesu, ona anavyobadilisha maisha yako. Unaweza ukawa mtoto wa mwisho katika familia yenu, lakini ukimpokea Yesu utakuwa na heshima kubwa. Hata kaka zako, hata dada zako wakitakutambua kama mtumishi wa Mungu. Heshima
Wakamwambia kwamba umekuwa kichaa, pamoja na kusoma kwako umesahau Torati isemavyo, umesahau sheria ya dini ilivyo. Lakini Paulo alikutana na Yesu ambaye
yako itaongezeka, hata heshima ya familia yako itarudi. Siku zote katika familia yako ni kugombana, ni kwa sababu umemkataa Yesu. Umemkataa Yesu ambaye anaweza kutengeneza maisha yako. Katika biashara zako siku zote ni hasara, ni kwa sababu umemkataa huyo aletaye faida ndani yako. Ipo laana ambayo imekaa ndani yako, ipo laana ambayo imekaa ndani yako, lakini ni mmoja pekee aweze kuiondoa hiyo laana, ni mmoja pekee aweze kuichomoa hiyo laana ndani yako. Huyu ni Yesu, huyu ni Yesu, huyu ni Yesu ambaye anakuja kwako, kwako mkazi wa Bagamoyo, kwa machozi yake, kwa machozi yake, kama alivyolilia mji wa Yerusalemu ambao ulikuwa ukiwaua manabii, ambao ulikuwa ukiwaua manabii. Nasikia habari moja za nabii aitwaye Mikaya, ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri, ambaye alikuwa akinena neno la Mungu vyema, hata wafalme wanapotaka habari njema kwake, alikuwa akinena habari ambayo iko katika usahihi wa neno la Mungu. Lakini siku zote kwa sababu wanadamu huwa hawapendi kuambiwa hiyo kweli, huyu Mikaya hakupendwa, huyu Mikaya hakupendwa kama vile Yesu ambavyo hakupendwa. Angalia, aliponya wagonjwa, alitenda mambo ambayo ni mazuri, na ndio maana Biblia inaeleza hawa watu wanajibishana ya kwamba je, kwa jambo gani waweze kumuua? Je, ni kwa matendo ambayo au ni kwa kuponya wagonjwa? Maana mtu aweze kuponya mgonjwa au kwa sababu gani? Lakini watu waliweza kumuua Kristo ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Hawakutaka kuambiwa ukweli, maana aliwakemea dhambi zao, maana aliwaambia acheni uzinzi, maana aliwaambia nyinyi wakuu wa dini acheni tamaa, maana aliwaambia nyinyi watoza ushuru acheni tamaa, tendeni kama vile mlivyoagizwa. Maana aliwaambia watu namna ya kumwabudu Mungu katika na kweli, maana waliabudu miungu mingine, lakini alikuja kugeuza mioyo yao. Hicho ndicho ambacho hakupenda, na ndio maana unaichukia hata habari tunayoinena ni kwa sababu ni habari ya kweli, ama inalenga kubadilisha maisha yako, ama inalenga kuponya maisha yako, ama inalenga kukuokoa, ama inalenga kukuokoa.
Siku nyingi na maisha ya usherati, hata ukiambiwa ya kwamba hata usherati unaona ya kwamba mwili wako utateseka. Umependezwa muda mwingi na maisha ya kutumia bangi, na maisha ya kutumia pombe, na maisha ya kutumia madawa ya kulevya. Tukwambie leo Yesu anabadilisha. Hautaki habari hiyo kwa sababu umelizika na mambo ya dhambi.
Ili tukapate kuifanya kazi ya Mungu hii. Watu wa Mungu wapo mahali hapa wanatamani kukutanishwa na Mungu katika jioni ya leo. Karibuni wachungaji, karibuni, karibuni watumishi wa Mungu. Amen. Naweza, naweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu. Unaweza kufunika macho yako, unaweza kufunika macho yako. Unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu, unaweza. Funika macho yako, funika macho yako. Yesu yupo mahali hapa, Yesu yupo mahali hapa, anatamani atende jambo kwako. Oh, oh. Unaweza Yesu. Mara ya mwisho, unaweza Yesu. Oh, hallelujah. Amen, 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 amen. Ukiwa umeendelea kufunika macho yako namna hiyo, kama hujafunika macho yako, naomba tufunike macho yako kwa kumheshimu Mungu. Nami naenda kulitia jina la Mungu wetu aliye hai. Funika macho yako tu kwa uaminifu. Tafakari Mungu aliyekuja kwa ajili yako. Mungu uliye hai, mtakatifu wa Israeli, jemedari, Mungu mwenye upendo. Ulipo Bwana, utukufu wako umekuzunguka. Na Bwana umetufundisha, umesema ufalme wako Bwana tukuitapo, tuombapo Bwana tuombe, ufalme wako uje, ufalme wako uje, ule ufalme wako adui ukaondoke, ufalme wa nyoka ambao umekaa ndani ya fahamu, ndani ya maisha ya mtu kondoke katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ambayo imekaa ndani yake, kila nguvu ambayo imekaa ndani ya mtu huyo ambaye haitokana na ufalme wako ikaondoka ndani yake. Naita Bwana ufalme wako kashuke, naita ufalme wako Bwana kashuke, kama mwanzo, kama mwanzo, kama mwanzo. Hata sasa Bwana uliye Alfa na Omega, ufalme wako Bwana kashuke, tamalaki Bwana, watu wako katembee hata sasa, sio makutano haya, katika jina la Yesu Kristo. Gusa Bwana, pita, gusa Bwana, pita, ukigusa ndani ya mtu huyo Bwana, ndani ya mtu huyo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mwali wa moto kapita kwa kila moja moja, katika jina la Yesu Kristo. Yes. Umefunika macho yako. Ukiwa umefunika macho yako. Ukiwa umefunika macho yako. Na kama unampenda Yesu unaweza kainua mikono yako. Inua tu mikono yako kama unampenda Yesu na unajua Yesu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi, anaweza kuokoa maisha ya mtu. Inua mikono yako. Natamani kuona mtu ameinua mikono. Natamani kuona mtu ameinua mikono. Kama unajua Bwana anaweza kuokoa maisha ya mtu, inua mikono yako. Kama umeamini, nimesema neno la Mungu hapa na umeamini ya kwamba Mungu aweza kuokoa maisha ya mtu, inua mikono yako. Inua mikono yako. Hadi ukiinua mikono yako hivi, nitaomba mtu ambaye amekwisha kuokoka tayari anaweza kashusha mikono yake. Kama hujaokoka, bakiza mikono yako namna hiyo hiyo. Kama bado hujaokoka, bakiza mikono yako namna hiyo hiyo. Naomba niletee hao watu hapa mbele. Naomba nisaidie kuleta watu ambao hawana neema ya wokovu ndani yao bado. Kama hujaokoka, naomba mikono yako ibaki juu. Naweza kusogea mahali hapa. Neema ya Mungu ipo mahali hapa. Neema ya Mungu ipo mahali hapa. Neema ya Mungu ipo mahali hapa. Angalia neema ya Mungu isije kukupita katika siku ya leo. Angalia neema ya Mungu isije kukupita. Kama haujaokoka bado, weza kusogea mahali hapa. Amen. Amen. Naamini ni jambo ambalo linaeleweka. Hadi ukifunika macho yako. Hadi ukifunika macho yako. Hadi ukiwa umefunika macho yako. Umeteseka na shida katika maisha yako. Umeteseka na shida katika maisha yako. Umedharauliwa kwa sababu ya laana haijaondolewa ndani yako.
Lakini nimekwambia kama neno linavyosema, Yesu amekuja kwa ajili ya kuondoa laana katika maisha yako. Hadi ukifunika macho yako hivyo, unajua unayo shida yoyote ambayo unatamani Yesu apate kuiondoa. Unatamani Yesu apate kuiondoa shida yako. Kwa imani hayo ukifunika macho yako, huku akiwa hakuna mtu anayekutazama, bali unatazama ndani ya moyo wako mwenyewe. Inua mkono wako tena nikusihi. Inua mkono wako tena nikusihi. Unajua ipo shida ndani yako. Unajua ipo shida ndani yako inakutesa. Wewe ni mtu wa kuota ndoto mbaya. Siku nyingi umekimbizwa na nyoka usiku, umelala kitandani kwako na shida zake hivyo hivyo. Na mtulie kidogo, nitakuruhusu tena uendelee. Niko mahali fulani, naomba tu nikupe hiki kitu. Nikuonyeshe asili ya wanadamu jinsi tulivyo. Mwanadamu si kwamba hauna shida, na si kwamba hauna shida na Mungu, lakini uoga utanda. Mungu akanisemesha kipindi fulani mahali fulani ya kwamba kuna mtu ana shida katika sehemu fulani apate kuombewa. Yule mtu hakupita. Lakini nashuka madhabahuni kama hivi, yule mtu anamfuata, anaambia ni mimi mtumishi. Lakini kwa nini ujifiche wakati shida ipo kwako? Kwa nini ujifiche wakati shida ipo kwako? Muda ni huu. Yatosha kukubembeleza. Yatosha kuendelea kusema hivyo. Lakini Mungu wetu ni wa neema, bado neema ipo. Bado neema ipo. Naam, kama ulikuwa bado ukijishauri kuweza kusogea, ipo nafasi ya mwisho hii. Kabisa hiyo damu, damu yake Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako. Kama watumishi wa Mungu mnaweza kuzingira watu hawa wanaohitaji msaada wa Mungu. Damu yako Yesu. Nami mtanifuata maneno basi yafuatayo. Mtanifuata. Naomba watumishi wa Mungu kidogo. Naomba watumishi wa Mungu kidogo. Kwa hawa ambao wanatamani kuokoka, hadi ukiwa umenyosha mikono yako hivyo, kwake ambao wanatamani kuokoka, hadi ukiwa umefumba macho yako na umenyosha mikono yako, utanifuata kwa maneno haya. Utanifuata kwa maneno haya. Sema asante Yesu. Sema kwa kinywa chako asante Yesu. Kwako wewe ambaye umekuja kwa nia ya kuokoka na utamani Yesu akusaidie ndani yako, fuata sala hii. Asante Yesu kwa neema yako ambayo imenifikia jioni ya leo.
Ambayo inanifikia jioni ya leo, na nimetambua na mimi ni mwenye dhambi na nimegairi njia zangu mbaya,
Nami nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi na nimegaili njia zangu mbaya. Nimerejea kwako Yesu.
nimerejea kwako Yesu,
Unirehemu,
unirehemu, unisamehe dhambi zangu.
unisamehe dhambi zangu. Nimechoka kuteseka katika dhambi.
Nimechoka kuteseka katika dhambi, nimechoka kuteseka katika vifungo vya shetani.
Nimechoka kuteseka katika vifungo vya shetani. Unifungue Yesu, na uniandike jina langu kwenye kitabu
Nifungue Yesu na uniandike jina langu